Chetu tunakoelekea tuna ajenda moja tu ambayo ni kuhakikisha kwamba mitaa yetu katika chaguzi za serikali ya mitaa 172 yote inabaki CCM, na nia hiyo tunayo, lakini na sababu hizo tunazo kwa sababu ya
Mwenyekiti wa CCM wilaya Ilemela Yusuphbujiku amezungumza kwa mara nyingine kupitia clip ya video aliyerekodi kwa njia ya simu akipongeza mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilemela mkoani Mwanza uliofanyika Disemba 23 mwaka huu na kwamba nadhani ulienda sawia. Katika kipande hicho cha video fupi ameutaja uchaguzi wa wenyeviti wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika mwaka 2024, akiahidi wilaya Ilemela itashinda kwa 100% kutokana na nguvu na jitihada zilizopo sasa. Aidha, ameendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge Daktari Angeline Mabula na kutuma salamu za mwaka mpya kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela na mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Itakumbukwa mwenyekiti wa CCM wilaya Ilemela Bujiku yupo nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake binafsi na za kikazi. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.
nichukue fursa hii kuwashukuru watu wa Ilemela, wana CCM wenzangu kwa kazi nzuri ambazo mnaendelea kuzifanya kujenga chama chetu. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru pia kwa mkutano mkuu ambao umefanyika jana. Nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu na nikajiridhisha kwamba mkutano mkuu umefanyika katika viwango vikubwa ambavyo mara zote sisi Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela ndiyo huwa tunafanya. Nimpongeze sana katibu wetu wa chama kwa maandalizi, lakini nimpongeze pia mbunge wetu Daktari Angeline Mabula kwa uwezeshaji mkubwa ambao aliufanya katika vikao hivyo vya mkutano mkuu. Ndugu zangu, chama chetu tunakoelekea tuna ajenda moja tu ambayo ni kuhakikisha kwamba mitaa yetu katika chaguzi za serikali ya mitaa 172 yote inabaki CCM, na nia hiyo tunayo, lakini na sababu hizo tunazo kwa sababu ya kazi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuzifanya katika wilaya yetu. Niweke wazi kwamba ni nia yetu na ni madhumuni yetu kuhakikisha kwamba mitaa hiyo inaendelea kubaki Chama cha Mapinduzi kwa sababu ambazo nimezitaja. Niwaombe sasa wana CCM, kazi iliyoko mbele yetu kubwa ni sisi kuungana kwa maslahi ya chama, lakini ni kuziondoa tofauti ndogo ndogo zilizopo katika makata yetu kwa maslahi ya chama, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na nguvu moja ambayo itatupelekea ushindi huu ambao tunaukusudia. Niwapongeze sana, na mimi sina mashaka kwamba tunapokuwa pamoja na kuwa wamoja, ni lazima tuchukuliane, ni lazima tuheshimiane na ni lazima tusemeane. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wangu wa wilaya, niwaombe sana tuendelee kudumisha ushirikiano, tuendelee kudumisha umoja wetu, na hii nguvu yetu itatisha wengi, kwa sababu hakuna watu walioungana pamoja wakafeli. Mimi ninawaomba sana kwamba tuendelee kushirikiana. Nipongeze serikali kwa namna ambavyo pia imeendelea kutekeleza miradi yetu iliyomo inayotekelezwa kwa mujibu wa ilani. Niwapongeze sana mkuu wa wilaya na timu yake, mkurugenzi, wamefanya kazi nzuri ambazo zinatupa nguvu za kutoka nje kwenda kuomba kura kwa wananchi kwa kishindo. Na mimi niseme kwamba ndoto za kushindwa katika serikali za mitaa, madiwani na mbunge hazipo.
Kwa sababu kazi kubwa imefanyika na imefanyika mbele ya macho yetu, na sisi kazi yetu ni ndogo, ni kuwafahamisha wananchi, kuwaeleza ili tuendelee kushika dola. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, narudia tena kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kuwezesha mkutano wetu mkuu, na hivi ndivyo umekuwa ukifanya. Na lazima tuseme ukweli, mtu anapofanya lazima tukubali kumshukuru na kumpongeza, na huu ndio uwekezaji ndani ya chama. Umefanya kazi kubwa, na siku moja nikasema yeye amekuwa kisima, na sasa tuendelee kumuunga mkono, lakini tuendelee kumsemea kuhakikisha kwamba kazi zake ambazo anazifanya zinaendelea kuthibitika. Na haya ndiyo tutatembea nayo, na wala hakuna jambo litakaloweza kutubadilisha na hakuna jambo litakaloweza kuturudisha nyuma, kuhakikisha kwamba wateuliwa wetu tunawasemea na tunahakikisha kwamba wanaendelea kuzimaintain nafasi zao kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya. Lakini baada ya kusema hayo, niwatakie heri ya Krismasi na mwaka mpya. Nilitamani niwe pamoja na nyie, lakini kwa sababu ya majukumu yangu ya kazi imeonekana kwamba sitaweza kuwepo. Kwa hiyo ninawapongeza sana na niwatakie heri ya mwaka mpya na Krismasi njema, na kazi iendelee. Asanteni sana.